Hawa watu uliwapa taarifa kushuka huku chini kwa njia gani? Kushuka huku chini
Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi mwenyewe taarifa niliyopata ni kwa simu. Hakuna barua ambayo nimeona ya maandishi.
ni kwa simu.
Kwa simu. Kwa hiyo niifanya hiyo kazi kwa simu. Sasa baada ya kuwa nimezungumza na wewe jana. Kwa hiyo nikawataarifu kwa simu na wenyewe.
Mkurugenzi wa mazingira uliwasiliana na halmashauri zote kwa njia gani?
Kwa barua na kwa simu. Yaani
Wanasema hawana barua.
bahati nzuri wakati tunawasiliana nao walikuwa kwenye kikao na afisa mazingira wa mkoa na Reme na watendaji wao. Bahati mbaya sasa huyu wa hapa ambaye tuliwasiliana naye kwa barua na kwa simu, nasikia amesafiri, hayupo Kinondoni. Sasa inaonekana hakufikisha ujumbe wa Kinondoni.
Kinondoni. Ilala. Watu tuna maeneo mengi. Ilala.
Idara yupo na Mapunda.
Ilala mko wapi? Ilala.
Nipo.
Taarifa hizi mmezipata kwa njia gani?
Tumepata kwa barua leo asubuhi.
Barua eh? Leo asubuhi. Kweli?
Ndio.
Mkuu wa wilaya amepata taarifa asubuhi saa 10.
Leo asubuhi.
Kweli.
Ni kweli.
Hata Temeke pia.
Mheshimiwa Waziri, labda naomba niseme hapa kwa mazingira yetu Dar es Salaam, barua kama inaletwa Ijumaa, imeandikwa Ijumaa, imeletwa Ijumaa, inaingia kwenye mailbox, itaingia ofisini Jumatatu. Kwa hiyo kuna breakdown ya mawasiliano kidogo.
Ndio maana sisi tulichofanya cha ziada.
Sasa tuelewane hapa. Wameshafika wale mlisema walikuwa kule? Eh?
Jiji wako wapi jiji?
Jiji.
Jiji
Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo.
Njoni huku jiji.
Njoni.
Uko na nani? Songa mbele.
Mkurugenzi na afisa mazingira, kamati yako ya mazingira ya halmashauri ya jiji, kamati iko wapi?
Hatukuwa hatukuambiwa,
Kwenye barua hiyo hatukuambiwa.
Ndiyo barua mnayo hapa?
Mkurugenzi, tuliambiwa mkurugenzi na afisa mazingira
tuliambiwa mkurugenzi na afisa mazingira.
Ndio barua inavyosema.
wa hilo eneo.
Ya, hakuna kama
Hapana, barua unayo?
jana
Wewe barua inasemaje? Ipo kwenye barua. Sasa nyinyi, wewe mkurugenzi, unanifahamu mimi?
Barua inasema kamati za
la kufahamu.
Mimi Kangi wa jana ni tofauti na Kangi wa leo.
Sawa.
Haiwezekani mkurugenzi wa mazingira Tanzania akaandika barua kutoka ofisi ya makamu wa rais ikawa ina message tofauti. Kwenye halmashauri ya jiji inaeleza vingine na kwenye manispaa hizi zingine inaeleza vingine. Ni jambo ambalo haliwezekani. Na mambo haya mnayoyafanya haya ndiyo yameifikisha Dar es Salaam kwa Mtogole katika hali tunayoiona leo. Ole wao wakurugenzi ambao hawatashiriki kikamilifu kwenye wajibu wao wa kisheria kwenye kitabu hiki, wakasababisha tusisalimike kwa maana ya kutotekeleza wajibu wao. Na wahakikishieni wao ndio watakuwa wa kwanza kutokuwa salama kwa sababu ya kutotimiza wajibu wao. Na baada ya kumaliza operation ya miezi miwili, tutaanza Januari kufanya ukaguzi tukiwa na maafisa wa ukaguzi wa mazingira pamoja na NEMC. Tutapita nchi nzima, halmashauri zote kufanya ukaguzi ili tuone ni kwa kiwango gani utekelezaji wa jambo hili umefanywa. Nimesikitishwa sana na kitendo ambacho kimejitokeza kwa Mtogole cha mafuriko yanayosababishwa na utupaji wa taka hovyo, wakati wananchi wa kwa Mtogole wapo, wakati viongozi na kamati wapo, wakati sheria hii ipo, na sheria hii inawasaidia ninyi kuchukua hatua kwa wale ambao hawatimizi wajibu wao. Lakini kuna tatizo moja kwenye halmashauri. Wananchi wanajitahidi, wanafanya usafi kwenye zile siku za kila mwezi ambazo Mheshimiwa Makamu wa Rais alizindua pamoja na kampeni zingine. Hizi taka wanaziweka mahala, lakini viongozi wa halmashauri mnashindwa kuleta magari kwa ajili ya kuchukua taka, na hivyo kusababisha taka hizo kuwa za kudumu maeneo hayo. Na kwa sababu wananchi hawataki uchafu, basi siku moja moja zile taka zinaanza kuelekezwa kwenye mifereji. Timizeni wajibu wenu.